Simulizi,
Mm.
kuna kitu kimoja, sijui kama nitakuwa natumia kauli nzuri au ni mbaya, lakini utanisahihisha kwa sababu wewe ndo mchambuzi wa hii mada.
Mm. Mm.
Kuna marafiki ambao hawabebeki au marafiki mzigo, marafiki gunia la misumari, yaani ukimbeba habebeki.
Mhm. Mhm. Mm.
Hivi unaweza kutueleza marafiki mzigo ni marafiki wa aina gani na tunatakiwa kuishi nao vipi? Kwamba bwana, nishajua rafiki yangu huyu kila nikimbeba habebeki, ni gunia la misumari.
Da. Rafiki wa kwanza ambaye mimi naona kwangu ni mzigo, sijajua mtazamaji yeye ana yupi.
Mm.
Kwangu wa kwanza ni mchonganishi.
Mm.
Yeah. Kwenye maisha yangu mimi ya yes.
Mtu kati anachezesha huku na huku, huku mwema, huku mwema, afu huku anapeleka mbaya, huku anarudisha mbaya.
Mimi yes, akija huku akija huku anapiga hii, akirudi huku wapo hivyo mpaka maofisini.
Mm.
Akija kwako anacheka na wewe, akienda kwa bosi anasema hiki fulani hivi yani sasa na huwa siamini, nashindwa kuamini kwamba akienda mfano anichongelee mimi kwamba fulani hivi kiofisi.
Wengi. Mm. Hata kwa wafanyakazi, kwa wafanyakazi.
Sasa hapo tunazungumza mambo ya ofisini, kwamba mshahara wangu ataongezwa yeye, yani wa kwangu atapewa yeye, mfano imetokea
Mm. Wengine unakuta anataka wewe utoke aingize mtu wake.
mm. Rafiki yake basi wa kwanza ndo huyo anko mchonganishi.
Eh. Chonganishi.
Huyo ni rafiki mzigo
Hivi ndo marafiki wale kamdomo, sio?
kamdomo baba.
Mm.
Anakuja anabadilisha hata maneno, hujakiongea hiki yeye kaisha kibadilisha.
Wazee wa kuchonga. Mm. Ndio, twende twende, tutawajua tu leo.
Lakini rafiki wa pili ambaye mimi kweli simpendi ni rafiki ambaye mpenda starehe. Ya, starehe, unajua wanasema starehe gharama, lakini starehe ya mtu yeah.
Starehe. Kila anachokipata yeye ni kwenye starehe. Mwisho wa siku wewe unafanya kitu cha maana, yeye hajafanya.
Mm. Yes.
Alafu mwisho wa siku anaanza kusema wewe ndo unayemroga.
Eh,
Na unajua mara nyingi wakienda kwa waganga, mganga mwenyewe anacheza na saikolojia yake.
mm.
Unajua yule rafiki yako yule.
Kwa sababu mganga anakuangalia wewe unaeleza nini, na yeye anajua nitakukwambia na kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Unaweza ukashangaa anasema kuna rafiki simwamini ya nini huyo.
Ah, yes, na kuwa na rafiki ambaye anapenda sana starehe, ya starehe, starehe zipo nyingi ya kama tunavyojua, lakini ndo hivyo starehe kwa ujumla.
Mm. Starehe kwa ujumla.
Lakini rafiki wa pili ambaye mi simpendi ni rafiki asiye na malengo.
Anatumia tu. Mm.
Yes. Yaani unakuwa na rafiki ambaye yeye hana malengo kabisa.
Mm.
Yaani kila kukicha yeye yupo yupo tu, kitu ambacho mimi huwa sikipendi.
Kila siku. Mm.
Navyokuamini na kuwa rafiki basi nishauri kitu.
Mm.
Usinishauri kitu ambacho
Na wote mfanye vitu vinavyoonekana.
na sio mimi nifanikiwe alafu wewe bado upo down, kitu ambacho sipendi.
Na ndio ile wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Yes, kwa
Ina maana kama yeye hana malengo, wewe una malengo, atakukwamisha.
yeah, na hata kwenye mahusiano kitu ambacho mimi sikipendi ndo hicho. Ya, napokuwa na wewe natakiwa mtu uwe na malengo. Usipokuwa na malengo mimi siwezi kaa na mtu ambaye hana malengo.
Mm.
Yes, kwa hiyo kitu hicho asiye na hofu ya Mungu.
Mzigo huyo. Mm.
Tafuta rafiki ambaye ana hofu ya Mungu hata kidogo.
Ana hofu ya Mungu.
Unajua unakuta marafiki atakushauri vitu ambavyo hata duniani vikifanyika yanakuuliza hivi hawa ni binadamu?
Mm. Mpaka shetani anajiuliza, hivi hawa mbona mimi mwenyewe amenizidi?
Yes.
Mm.
Kwa hiyo kitu hicho anko sikipendi, lakini mwisho ambaye mimi naweza kumsemea rafiki, rafiki ambaye tunasema rafiki mzigo, ni rafiki ambaye hashauriwi.
Mm.
Yes.
Yupo tu.
Yupo tukimshauri hivi, mwanangu, hii hapa pesa hii umepata hii, unatakiwa ufanye hivi.
Ukimshauri anakasirika,
Anaona kama umemuingilia kwenye maisha yake, anavimba, anafanya vitu vingi, afu baadaye anakuja, wewe mwanangu, hebu nikope tena, kitu ambacho huwa sikipendi kabisa kwenye maisha yangu.
anavimba, ananuna. Ila wakati alikuwa nayo ulipomshauri alikwambia achana na mimi, unaniingiliaje?
Akaona kama unamuingilia, unaingilia maamuzi yake. Yeah, yes. Kwa hiyo yeah, anko kwangu mimi ni vitu kama hivyo.
Mimi mtu mzima. Mm.
Rafiki mzigo kwangu ndo hao, mchonganishi, anayependa starehe, asiye na hofu ya Mungu, asiyeshauriwa, asiye na malengo.
Mm.
Kwangu mimi hao ndo marafiki mzigo. Kwa hiyo ukitaka kuwa rafiki yangu mimi, hebu epuka hivyo vitu, mbona tutakuwa sawa tu.
Mm.
Hivyo.
Kwa hao ndio aina ya marafiki gunia la misumari. Kila ukimbeba unachomwa.
Mm. Yeah.
Kila ukimbeba na kwa hiyo solution ni kufanyaje sasa? Kumwepuka, kuachana naye au inakuwaje?
Solution yake hapo anko, ukishamuona mtu kama hivyo hashauriki, mchonganishi nini, unamwepuka tu kama upo tu, yani kama upo kumbe umeshatoka.
Kimya kimya.
Kimya kimya.
Hamna kuaga.
Yes.
Bwana, mimi nimekuelewa sana Miss Minza, asante. Ulikuwa na mimi mwongozaji wa kipindi hiki Uncle G, na naamini umeweza kusikia ni aina gani ya marafiki ambao ni mzigo. Kama unao, wakwepe, waepuke, watakukwamisha kwenye mambo yako ya msingi katika utafutaji wako wa maisha. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine vingi ambavyo vinaendelea kutokea hapa hapa Simamia TV.